Jumapili ya tarehe 16 nilikuja hapa na Nabii Peter Nyaga akasema waliokuwa na uvimbe watoke mbele niwaombee, na mimi nikatoka mbele na akaniombea, na nilihangaika sana hapa mbele. Namshukuru Mungu nimepona, nimeenda hospitalini nimeambiwa uvimbe umeyeyuka, nimepona.
Mpe Yesu makofi ya shukrani hapo. Ameenda hospitali, ameambiwa uvimbe umefanya nini? Sasa ameleta sadaka ya shukrani. Apigiwe makofi mengine sasa. Unaambiaje wale watu ambao wana uvimbe sasa hivi na leo wanapona?
Naambia wasikate tamaa, waje hapa kwa Peter Nyaga, kuna uponyaji na kila anayeingia hapa anatoka na uponyaji wake.
Kama wewe
Kama mimi nilivyokuja hapa na nikatoka na uponyaji wangu, na leo natoa ushuhuda wangu kwamba nimepona kabisa, sina uvimbe kabisa, na karatasi hii hapa
hauna uvimbe, karatasi ya daktari,
ya daktari
karatasi
hii hapa tarehe 6 mwezi wa 12 nilienda kupima nikaambiwa sina uvimbe tena, na dokta akanipongeza
ya kwamba uvimbe hamna.
ya kwamba uvimbe hamna tena, na akaniambia kaendelee kutumia panado nyumbani, hauna haja tena kutumia dawa yoyote, kuanzia leo umepona.
Makofi, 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 makofi. Inua mikono, sema amen. Amekuja na mpaka makaratasi kuthibitisha ya kwamba amepona na ana uvimbe kabisa, na ripoti ya daktari hii hapa. Wote mlio na uvimbe na nyinyi mnapona leo, na mtalete ripoti yenu kama hii hapa. Sema amen. Mungu akubariki sana. Ni ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam, mahali ambapo Yesu Kristo anafanya miujiza. Na Jumapili ya leo ni ibada ya kinabii, uponyaji na miujiza. Lakini kabla hatujaingia katika uponyaji na miujiza, msikilizaji na mtazamaji wa kipindi Saa ya Urejesho, na wale mnasikia Urejesho Radio duniani kote na radio mbalimbali, na wakaribisha sasa hivi katika ibada ya Jumapili ya leo tarehe 17 mwezi wa 12. Na siku ya leo, Jumapili ya leo, Mungu amenipa ujumbe unaoitwa jinsi ya kushinda uchawi. Jinsi ya kushinda uchawi. Jinsi ya kushinda uchawi. Na nitafundisha ujumbe huu kwa dakika chache, na ninaamini ya kwamba watu wote wanaenda kufunguliwa kwa upako wa Roho Mtakatifu, na watu wote wa Mungu waseme haleluya. Inua mikono, sema jinsi ya kushinda uchawi. Kama utasema kwa nguvu utashinda. Sema jinsi ya kushinda uchawi. Sema ibada ya leo, ujumbe wa leo ni jinsi ya kushinda uchawi. Haleluya. Na kabla sijasema katika ujumbe huu, nisome mstari wa Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, Biblia imeandikwa, lakini mtapokea nguvu akisha kuajia juu yenu huyo Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi wote na mwisho wa nchi. Mahali nimesoma Biblia, ninaomba Mungu alibariki neno hilo na Bwana afungue ufahamu wako ili uweze kuelewa neno hili kwa dakika chache ambao Mungu atanipatia kuongea na wewe siku ya leo. Mahali nimesoma Biblia inasema mtapokea nguvu. Nimeandika kitabu kinaitwa Nguvu ya Roho Mtakatifu, na kuna somo ndani ya kitabu hiki linaitwa Roho Mtakatifu anayetusaidia kushinda uchawi. Sasa leo nahitaji nikuonyeshe kwa nini unashindwa na uchawi. Kwanza, uchawi ni nini?
Soma Biblia inasema mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu, mtapokea power. Inua mkono unasema power. Anasema mtapokea nguvu. Tunapomaliza mwaka lazima upokee nguvu ya kukusaidia kumaliza mwaka. Anasema mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu, mtapokea nguvu. Inamaanisha ili uwe na nguvu unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ni nguvu ya ziada. Hii ni nguvu isiyoonekana, ni nguvu ambayo haionekani kwa macho ya nyama, lakini inafanya kazi. Inaitwa the power of the Holy Spirit, nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa tunapoingia katika kipengele kinaosema uchawi nini? Uchawi ni nguvu ya shetani inayofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Uchawi ni nguvu ya shetani inayofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Ili ushinde uchawi ni lazima uwe na nguvu ya ziada ya ulimwengu wa roho, ambao nguvu hiyo inaitwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ina maana kama hauna hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya uchawi inakushinda. Ili ushinde uchawi unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Huwezi ukashinda uchawi kama hauna nguvu ya Roho Mtakatifu. Huwezi kushinda uchawi kwa nguvu zako. Huwezi kushinda uchawi kwa sababu umeokoka tu. Huwezi kushinda uchawi kwa sababu unasali kanisa la kirokole. Huwezi kushinda uchawi kwa sababu unaenda kuombewa na nabii. Unashinda uchawi kwa sababu umepewa nguvu ya kushinda uchawi. Come on somebody. Sijui kama unanielewa hapa. Haushindi uchawi kwa sababu umesaliwa na mchungaji. Sijui kama naongea na mtu hapa. Haushindi uchawi kwa sababu baba yako ni mchungaji au baba yako ni askofu. Haushindi uchawi kwa sababu jirani yako ni mchawi, kwa sababu jirani yako ni mchungaji. Haushindi uchawi kwa sababu unaabudu kanisa la kirokole. Unaweza kuwa unaabudu kanisa la kirokole, lakini wachawi wanakukalia. Kile kinakupatia ushindi dhidi ya uchawi ni kupokea the power of the Holy Spirit, nguvu ya Roho Mtakatifu, ambayo ile nguvu ndiyo inapambana na nguvu. Yaani nguvu ya uchawi inapambanishwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Zote ni roho, lakini hii ya Roho Mtakatifu inakuwa ina mamlaka juu ya nguvu ya kichawi. Somebody say yes. Na leo unapewa hiyo nguvu katika jina la Bwana. Tunapokuwa mwezi wa 12, watu wengi wanatumia nguvu za kichawi. Wengine wanaenda Wakamrumanjira, wengine wanaenda Pagamayo, wengine wanaenda milimani, wengine wanaenda chini ya mawe ili kutafuta power. Wengine wanaenda Kongo kutafuta power, wengine wanaenda Nigeria kutafuta power, wengine wanaenda Iringa kutafuta power. Lakini sisi hatuendi Iringa wala baharini, tumekuja RGC Miracle Center ili tupewe power of the Holy Ghost. Hiyo nguvu inakupatia ushindi. Wenye kushangilia wapokee hiyo power. Sijasikia watu wanaoshangilia wapokee power. I declare power in the name of the Lord. Leposeteke Baba. Huwezi kushinda Dar es Salaam kama hauna nguvu ya ziada, kwa sababu Dar es Salaam inaishi watu ambao wanatumia nguvu isiyo ya kawaida. Wengine wanatumia nguvu ya ushirikina, wengine wanatumia nguvu za majini, wengine wanatumia nguvu za mapepo, lakini sisi tunatumia nguvu ya yeye aliye juu. Tunatumia nguvu ya yeye aliye juu ambaye anaitwa Roho Mtakatifu, na sasa yuko juu, yuko ndani yako. Pokea hiyo power. Why, come on, pokea hiyo power. Hii nguvu ya Roho Mtakatifu inasababisha moto unaoitwa fire of the Holy Spirit. Huyu moto wa Roho Mtakatifu ni tofauti na moto wa umeme, ni tofauti na moto wa mkaa, ni tofauti na moto wa gesi. Huyu ni moto unaochoma ulimwengu wa roho. Unahitaji moto huo na kila Popote utaenda wachawi wanaungua. Popote utaenda washirikina wanaungua. Power, power, power. Yeah. Gonga mtu mwambie power, power, power. Somebody say power. Hauwezi kushinda dhambi kwa nguvu zako. Unahitaji uwezeshwe. Nguvu ya Roho Mtakatifu haikusaidii kushinda tu wachawi, inakusaidia hata kushinda ngono. Hey! Sema hey! Sema power. Tandika mtu mwambie power. Haleluya. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama hauna nguvu ya Roho Mtakatifu, wachawi wataingia nyumbani kwako, watakukalia, watakufanya kitu. Lakini ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, wakishungulia, wanaona miali ya moto, wanakimbia wenyewe. Ngoja waende wakarumajia, ngoja waende Bagamoyo, ngoja waende wakalie viti vyao, ngoja waende baharini. Sisi hatuhitaji kuvunja mayai, sisi tunahitaji kutambua the power of the Holy Ghost. Hallelujah somebody. Hallelujah somebody. Hallelujah somebody. Sijui kama unanielewa hapo ulipo. Kama kuna mtu ambaye anatumia uchawi ili kukuloga, na wewe tumia uchawi unaoitwa power of the Holy Ghost. Hallelujah. Hallelujah. Nguvu ile ile inatoa majini, nguvu ile ile inatoa mapepo. Pia the same power inatajirisha. Pokea roho ya utajiri. Ndio maana Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema utakumbuka Bwana kwa kuwa yeye ndiye anakupa nguvu, nguvu ya kuwa tajiri. Inamaanisha anakupa nguvu ya kuwa tajiri. Roho yule yule anatajirisha, roho yule yule anakupigania. Wale wote mnateswa na uchawi, hautateswa tena milele kama unanielewa leo. Narudia, wale wote mnateswa na wachawi, hamtateswa tena, kwa sababu leo unatoka hapa na nguvu. Leo ninaachilia nguvu pande hii. Wenye kushangilia hapo, pokea nguvu. Leo ninaachilia nguvu pande hii. Leo ninaachilia nguvu pande hii. Leo lazima kieleweke. Nimetambua kuna watu wanatumia uchawi, hata makanisani kuna watu wanatumia uchawi, hata katika huduma mbalimbali kuna watu wanatumia pete ya kichawi. Hatuhitaji mapete ya kichawi, tunahitaji the power of the Holy Ghost. Hatuhitaji kwenda kwa mganga atengeneze kitambaa ili tukisema power watu wanaanguka. Hatuhitaji pete watu wakiiona watu wanaanguka. Tunahitaji the power of the Holy Ghost. The power of the Holy Ghost. Woo! Sema power. Power, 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 power. Hey! Hatuhitaji kwenda kwa Karumanjira tuchajwe ulimi ili tukiongea tuvutie watu waje kanisani. No way, no way, no way. Tunahitaji the power of the Holy Ghost. The power of the Holy Ghost.
Yes.
Nguvu ya Roho Mtakatifu inayotusaidia.
Wachawi wanatumia power of witchcraft, roho ya uchawi, na sisi tunatumia roho wa Mungu aliye hai. Ndio maana hizi nguvu mbili zinapingana. Ndio maana baada ya dakika chache watu wote mliotumiwa roho ya ajali, roho ya ajali, na hiyo roho ya ajali inakaa ndani yako. Nikisema nakamata roho ya ajali, utaanza kusikia nguvu imepambana, nguvu inapambana, nguvu inapambana. Nasema leo nitapambanisha nguvu.
Hey!
Leo nataka nipambanishe nguvu, nguvu. Kila nyuma ya ajali kuna roho ya ajali, kila nyuma ya ugonjwa kuna roho ya ugonjwa, lakini kila nyuma ya roho ya nguvu kuna Roho Mtakatifu, kuna Roho Mtakatifu, the power of the Holy Spirit. Unahitaji hiyo nguvu. Wangapi wanahitaji hiyo nguvu? Wangapi wanahitaji hiyo nguvu? Ukiwa na hiyo, maisha imebadilika. Hauhitaji pete ya mganga, hauhitaji ilizi kiunoni, hauhitaji uchanjwe shale, hauhitaji masindiko, hauhitaji kutengeneza miujiza fake. Huyu tuliye naye ni original. Hatuhitaji miujiza fake, tunahitaji original kutoka kwa roho original ambao ni Roho wa Bwana wa majeshi. Hatuhitaji kutengeneza muujiza wa kiwete anje hapa akiwa amepepwa ya kwamba tumemtengeneza. Tunahitaji waje wenyewe wakutane na power of the Holy Spirit. Hallelujah.
Amen.
Ndio maana nilisema ngoja nitoe koti, kwa sababu leo nataka niongeze volume. Sema amen.
Amen.
Kuna majini mengine inakaa ndani yako mpaka tuongeze nini?
Volume.
Na leo lazima niongeze. Leo ninatoa mtu pepo ambaye haukudhania kama anayo. Geukia mtu mwambie usinizoee. Sema the power of the Holy Spirit.
Power of the Holy Spirit.
Uchawi ni nguvu ambayo hiyo nguvu inapotupwa kwako inakudhoofisha. Unapotupiwa roho ya kichawi, unadhoofishwa ulimwengu wa roho, unashindwa kuomba. Dalili za mtu aliyetupiwa roho ya kichawi na dalili za mtu aliyetupiwa roho ya Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu akiwa amemwagwa kwako utajuaje? Na ukiwa umetumiwa ya uchawi utajuaje? Moja, ukitupiwa roho ya kichawi utajikuta kama ulikuwa unaomba usiku hauombi tena. Ulikuwa unasema rekabo seke teke ba rida teke, unaenda unalala fo fo fo, hakuna za rikebe, hakuna za koteke, ujue basi. Ukitupwa roho ya kichawi ni pale mbeleni ulikuwa umeokoka, unanena lugha, ulikuwa una tamaa, mwili ulikuwa umelala, lakini sasa hivi umeamuka, kila mtu akipita jicho hilo, jicho hilo, jicho hilo, ujue umetumiwa roho ya kichawi ambao ni roho ya usherati na uzinzi, roho ya tamaa. Niangalie vizuri nione kama iko kwa macho. Sema amen. Roho ya kichawi ikitupwa kwako, utakuwa ni mtu ambaye huwezi kusoma Biblia, hata kama unayo, hujui ni lini ulifungua ukajisomea mwenyewe, ujue tayari umetumiwa roho ya uchawi. Kwa sababu roho ya uchawi inakuathiri ulimwengu wa roho, usije ukasama katika ulimwengu wa rohoni.
Kwa hivyo inakuadhibu. Utatumia simu yako masaa 24. Utachati kuanzia saa 1 mpaka saa 8 usiku. Alafu baada ya saa 8 usiku unasinzia ukichati mpaka simu unailalia. Yaani unachati, unajisahau mpaka unailalia karibu ivunjike kioo. Na zingine simu hapo utakuta zimevunjika kioo. Alilalia. Na unajua hautakiwi kulala na simu kitandani. Unapolala hautakiwi kulala na simu kitandani ikiwa on, kwa sababu inakuadhiri na inasababisha uamke umechoka. Utadhani ni mapepo, lakini ni mionzi ya simu. Ukilala simu unatakiwa uiweke kwa moto mbali na wewe vile unalala. Si unalala iko hapo kwa masikio, si unalala iko huko kwa maziwa. Hapana, haitakiwi. Nipigie makofi, nimekushauri kwa sababu unalala nayo wewe. Kuna vitu hutakiwi kulala navyo. Hutakiwi kulala na saa ikiwa mkononi, hutakiwi kulala na simu. Kwa wale wanawake hautakiwi kulala na sindiria, kwa sababu inaweza kusababisha ugonjwa wa saratani. Unatakiwa ulale tu na kanguo kepesi, saa nyingine ulale vile ulizaliwa. Hautakiwi kulala na hereni. Kuna wanawake wameolewa, lakini mpaka usiku analala na hereni kitandani, anaathiri ibada ya usiku na hereni, kwa sababu masikio hayo ndio masikio ya ibada, alafu una hereni chuma. Ngoja niache, nitafundisha siku ya ndoa. Hereni sikioni unalala nayo mwanamke mzima, na wengine mpaka kwa bua zinatolewa zote kwanza, ili uruhusu Roho Mtakatifu atembee. Na ibada iweze kufanyika na Roho Mtakatifu aseme. Watu wazima wamenielewa. Wanacheka tu Kiswahili. Wameelewa tayari. Kitu kingine hutakiwi kulala nacho wewe mwanamke ni chupi, kwa sababu umetembea nayo siku nzima, na unajua wanawake ni wanene, unapotembea inakupana, hivyo kuna sehemu asipumui. Sasa hata umelala asipumui tena, toa, lala, sipumue, ujiachie. Amunipigii makofi, nimekata. Inua mikono, sema haleluya. Sema hapa ni kwa nabii, niende wapi? Leo ukienda makanisa mengine mhubiri anaogopa kutaja. Sasa nabii anaongea kila kitu, watoto wanafurahi. Wanajua jinsi ya kukaa hata kulala. Si unalala umejipana. Lakini unalala na tusuruali tule twa kutoa na mafuta. Umerogwa wewe. Mkono hewani. Mkono hewani. Mkono hewani.
Haya, shangilia jina la Yesu. Hapo nimehama mada hiyo, nitaiongea siku ya harusi. Sema amen. Sema nguvu ya Roho Mtakatifu. Inua mkono, sema nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema tena. Sema tena. Ongea tena. Ongea tena. Sema nguvu ya Roho Mtakatifu inayonisaidia naipokea leo kwa jina la Yesu. Wale wote mnateswa na ndoto mbaya, ni nguvu. Nguvu ya ndoto mbaya inakutokea, inakuminya, inakutokea, inakukalia, inakutokea, inakutesa. Unahitaji the power of the Holy Spirit. Ukipokea hii nguvu ya Roho Mtakatifu unalala kama mtoto mdogo. Hakuna cha jini, hakuna cha pepo, hakuna cha uchawi. Wewe umejawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Wangapi wanahitaji wajawe na hiyo nguvu leo? Pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Waliojawa na Roho Mtakatifu hawaogopi majini. Njoo na majini yangu, njoo na majini yako, nami nije na nguvu ya Roho Mtakatifu. Waliojawa na Roho Mtakatifu hawaogopi mganga wa kienyeji. Hata kama atapanga chumba jirani, wewe hautahama, yeye ndiye atahama. Usihame nyumba kwa sababu jirani ni mganga wa kienyeji. Wewe chukua volume, ongeza volume, atahama mwenyewe. Ongeza volume. Haleluya, haleluya, haleluya. Inua mkono juu, sema nitaongeza volume tu, atahama mwenyewe. Haleluya. Wangapi wananielewa? Kanisa linaoteswa na nguvu za giza limepoteza nguvu ya Roho Mtakatifu. Kanisa linaoteswa na wachawi limepoteza nguvu ya Roho Mtakatifu. Kanisa linaoingiliwa na waganga wa kienyeji na linaangushwa na waganga wa kienyeji limepoteza nguvu ya Roho Mtakatifu. Mahali Roho Mtakatifu yupo, hakuna cha mganga wala cha mchawi. Wote wanapigwa kipigo cha mbwa. Unahitaji power. Una ugonjwa, unahitaji nguvu ya kupigana na magonjwa. Ugonjwa ni roho. Unahitaji Roho Mtakatifu kusaidia ushinde hayo magonjwa. Umenisikia? Ili ushinde magonjwa lazima uwe na nguvu ya ziada. Kwa sababu Roho Mtakatifu haonekani na magonjwa hayaonekani. Magonjwa ni kitu kinakuvamia, pa unasikia malaria, pa unasikia ugonjwa wa moyo, pa pressure, pa sukari. Unahitaji the power of the Holy Spirit, nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema amen. Wale wote mliorogwa, wale wote mliotupiwa majini, wale wote mliotupiwa nguvu za giza, wale wote mlitupiwa mapepo, vitu vinatembea mwilini, punguza volume. Wale watu ambao mmetumiwa mashetani ya maneno, wale ambao mmetumiwa maroho ya kuwapiganisha, wale mmetumiwa maroho ya chuki, wale mmetumiwa mapepo ya kuchukiwa, unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu mchana wa leo. Kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu unashinda hayo mashetani. Kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu anasemaje? Anasemaje? Anasema hivi. Tufungue Biblia tumalize. Tuingie katika power yenyewe. Kwa sababu maandiko inasema sikuja na maneno matupu, bali nilikuja na neno lililojawa na nguvu. Kitabu cha Hesabu 23, 22 hadi 23 inasema Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Inua mikono, sema hakika hapana uchawi juu yangu na hapana uganga juu yangu, asema Bwana wa majeshi. Sema tena, hakika hapana uchawi juu yangu, hapana uganga juu yangu, kwa jina la Yesu. Shangilia Yesu kama unanielewa. Amesema hakika hapana uchawi, hakika hapana uganga. Unapokuwa umejawa na nguvu ya Roho Mtakatifu, hakuna uchawi juu yako, hakuna uganga juu yako, hakuna kulishwa usiku katika ndoto, hakuna kukojolewa na wachawi, hakuna kuota ndoto unafanya mapenzi, hakuna kulemewa na usingizi mzito mpaka unashindwa kuomba. Roho Mtakatifu anakusaidia, anakupigania. Yeye halali, yeye asinzii. Unatakiwa uruhusu tu ufungue moyo wako aingie ndani yako, upokee hiyo nguvu. Sema amen. Mwezi wa 12 watu wengi wanatumia ushirikina ili kuuza, ili kufanya biashara. Wengine wanasindika. Huu ndio mwezi watu wana renew power. Kila mwezi wa 12 watu wanaenda kuchinja, watu wanaenda kutambikia. Sisi tuliookoka hatuendi kutambikia. Usiende makaburini kutambikia na ndugu zako. Na hata wakikwambia changia mbuzi tukatambikie, waambie msihusiki, mimi nimeokoka. Sema amen. Sisi tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, inatosha. Sema amen. Funga daftari lako, nitaendelea Jumapili. Alafu inua mkono wako juu. Nataka nikukomboe. Leo tamani kukombolewa. Kuna roho zinaketi ndani ya moyo wako, nataka kuzitoa leo. Kuna roho za magonjwa zimekaa miaka kwa miaka, nataka nizitoe. Nataka nikutoe kwa mateso. Nataka nikutoe kwa ushirikina. Nataka nikutoe kwa majini. Nataka nikutoe kwa uchawi. Inua mikono yako mbele za Bwana. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Iba damu ya Yesu inanena mema. O damu ya Yesu inanena mema. Fungua moyo wako. Damu ya Yesu inanena mema. O damu ya Yesu inanena mema. Iba inanena mema. O imba inanena mema. Nyosha mikono, imba. Hiyo damu, hiyo damu. Kuna vitu vinakuachia, kuna majini yanakuachia. Inua mikono kwa viti, majini imeanza kuachia. Kuna watu 10 wanafunguliwa sasa. Pepo majini mahali walipo, piga kelele uende. Hayo hayo kwa viti. Lete mbele. Majini yanaanza kupandisha sasa.
Majini, majini, majini. Angalia karatasi iko hapa sasa, nakamata. Maruani, piga kelele, lete, lete, lete. Inua mikono. Nakamata ukimwi. Hey, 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 hey. Vile umeweka hapa, adui yako iko mbele, anakutoka, anakutoka. Inua mikono, adui wanatoka, adui wanatoka. Majini, maruani, mapepo, mizimu, maruani, maruani, inatoka, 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 inatoka. Hey! Kuna kitu kinaendelea hapa hapo katikati. Inua mikono, inua mikono juu. Kamata, walete, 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 walete. Piga kelele. Uchawi, mambo yameharibika. Anayeroga biashara yuko hapa, yuko hapa. Ninaongea, naongea na uchawi, naongea na uchawi aliyeweka karatasi yake hapa na ana uchawi. Piga kelele kwa kiti, piga kelele kwa kiti, piga kelele kwa kiti, piga kelele kwa kiti. Ninamkanyaga adui yako, ninamshika adui yako, ninamshika adui yako, ninamshika adui yako, ninamshika adui yake, ninamshika adui yako. Hey! Moto umewaka. Nimekanyanga makaratasi, ninakanyanga yule mama mchawi aliyechukua picha yako. Kuna watu nilitumia message, walichukuliwa picha. Piga kelele uende, piga kelele uende. Anatumia picha, piga kelele uende. Mlete mbele, mlete mbele huyo. Ulipata message ya kwamba watu wanatumia picha yako, ndio wewe naongea na wewe. Piga kelele uende, piga kelele uende. Ninamkanyaga yule mwanamke. Wewe mchawi, wewe mchawi, wewe mchawi, na kumaliza nguvu hapa, na kumaliza nguvu hapa, na kumaliza nguvu hapa, na kumaliza nguvu hapa. Rabosa tetete, rabosa takasa. Ninaongeza nguvu. Inua mikono, naongeza power, naongeza volume. Naongeza volume, naongeza volume. Naongeza volume. Ulipata message, picha yako inatumiwa na mganga. Piga kelele mahali ulipo. Na kuita njoo. Walioibiwa nyota, njoo. Waliochukuliwa misukule, njoo, njoo, njoo. Kwa nini? Njoo, njoo. Yesu akasema Lazaro njoo, Muamini njoo, Jacqueline njoo, Jenny njoo, Mariam njoo, popote ulipo, Esther njoo, popote ulipo, popote ulipo, njoo. Inua mikono, ita jina lako. Unaitwa nani? Jiite jina, alafu sema njoo, njoo. Peleka pale, peleka pale, peleka pale. Ita jina lako useme njoo. Ita mama yako, ita njoo. Ita mama yako. Kuna mtu mama yake amekamatwa na wachawi, muite mama yako, anaitwa Mariamu, njoo. Cecilia, njoo. Baba yako, baba yako muite, muite njoo, njoo. Moto umewaka, moto umewaka, majini, majini, njoo. Ita baba yako, baba yako alitekwa, njoo. Nasema ita watoto wako. Kuna watoto wengine wamefanywa misukuko. Sema njoo, jina langu njoo, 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 njoo. Peter Nyaga njoo. Popote walipeleka jina langu, Peter Nyaga njoo, njoo. Ita ndoa yako, ndoa yako, ndoa, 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 njoo, njoo. Wengine mlioachika, ita ndoa, ita ndoa. Ewe pepo, piga kelele, piga kelele, sema njoo. Wengine kuna watu walikufa, lakini walikufa sio kufa. Wengine wamefanywa, wameshikwa, wako makaburini. Kwa jina la Yesu, waite, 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 njoo, njoo.
Ya hewa imebadilika. Inua mikono, anza kuita jina lako, anza kuita nyota yangu, nyota ya biashara njoo. Nyota yako iko kaburini, inachomoka, inachomoka. Kuna watu 10 wataanguka, wataanguka. Nasema njoo, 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 nasema njoo. Anza kuita nyota yako, usiniangalie. Ita nyota yako, nyota ya biashara. Sema nyota ya biashara, njoo. Nyota ya kazi, njoo. Nyota ya pesa, njoo. Anza kuita, anza kuita, anza kuita. Hali ya hewa imebadilika. Naongeza moto, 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 naongeza moto. Sema njoo. Naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto. Shakata, raba shakata, roho za majini. Sema njoo. Nyota yangu njoo. Ita wazazi wako ukisema njoo, ita mama yako ukisema njoo, ita ndugu zako ukisema njoo, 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 njoo. Ninaongeza moto mara saba, ninaongeza moto mara saba kwa jina la Yesu. Anayetumia kibuyu ameweka nyota ndani ya kibuyu, ameweka nyota yako ndani ya kibuyu. Pasua, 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 pasua kibuyu hicho. Anza kupiga, piga kibuyu, piga kibuyu, piga kibuyu, pasua chungu, chungu ya mganga, pasua, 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 pasua. Pasua hiyo chupa, pasua, pasua kwa jina la Yesu. Piga magonjwa, kama una ugonjwa upige, upige, piga ndoto mbaya. Anza kupiga sauti ukisema njoo. Utabarikiwa ukitoka na ukiingia. Chukua nyota ya utajiri. Wewe ni mbarikiwa. Wewe utakuwa kichwa sio mkia. Kuanzia leo hautaonewa tena, hautateswa na majini tena. Shangilia jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakomboa miguu yako leo. Unasema amen. Ninakomboa miguu yako leo. Popote walikufunga kifungo cha miguu, nimekata hiyo minyororo kwa jina la Yesu. Narudia, popote wamekufunga na minyororo, ninakata hiyo minyororo kwa jina la Yesu. Leo ninakukatia minyororo ya madeni kwa jina la Yesu. Leo ninakukatia minyororo ya laana kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako ushangilie jina la Yesu na makofi. Aliyetaka kunywa damu yako hata kuona tena katika jina la Yesu Kristo. Natangaza tangazo, kila kibuyu kiliwekwa nyota yako kimepasuka leo. Sema ye! Narudia tena, kama kuna kibuyu, kama kuna chupa ilikuwa inahifadhi damu yako, leo imepasuka. Wenye kushangilia wapokee.
Ukaponye ndoa iliyovunjika, ukaponye watoto walioathirika, ukaponye mume ambao ni mlevi, ukaponye familia ambayo imefika hatua imekata tamaa, ukaponye moyo ulioumishwa, ukaponye ukimwi, ukaponye saratani, ukaponye magonjwa ya ngozi. I break every power of sickness in the mighty name of Jesus, Son of God. Rabo shakakata randa rabashikete. Kwa damu ya mwana kondoo ninasafisha damu za watu wako, nasafisha damu za wanawake, nasafisha damu za wanaume, nasafisha damu za vijana. Kila ugonjwa unaong'ang'ania katika damu ninaufuta sasa, ninafuta hayo magonjwa, ninafuta hayo maradhi in the name of the Lord. Nafuta uvimbe tumboni in the name of Jesus, Son of God. Naondoa utasa, roho ya utasa, utasa kiroho, utasa wa kiroho, utasa wa kifedha, utasa wa kifedha, utasa wa watoto, utasa wa kimafanikio, na uondoa sasa hivi, na uondoa kwa jina la Yesu. Naondoa roho za utasa katika jina la Yesu. Naondoa magonjwa ya ngozi, naondoa magonjwa ya allergy, naondoa magonjwa ya asili, naondoa magonjwa ya mfumo wa akili, naondoa magonjwa ya mgongo in the name of Jesus, Son of God. Inua mikono, Bwana anaponya sasa. Raba shakata. Naondoa magonjwa ya mapua, nyama kuota katika mapua, nasiondoa kwa jina la Yesu. Nyama kutoka sehemu za siri, nasiondoa kwa jina la Yesu. Naondoa ulemavu, ulemavu wa akili, ulemavu wa macho, ulemavu wa ngozi, ulemavu wa miguu, ulemavu wa viungo. I break your power in the mighty name of Jesus, Son of God. Kila ugonjwa wa kichawi ninauondoa katika uso wako, ninauondoa katika nywele zako, ninauondoa katika unyayo. Kila mahali ulikanyaga uchawi, vitu vinaotembea miguuni ninaviondoa sasa hivi katika jina la Yesu. Naondoa ndoto mbaya, ndoto uliyoota ikakukosesha amani, ndoto ya kula chakula, ndoto ya mapenzi, ndoto ya watu waliokufa, ndoto yoyote uliyoota ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu. Hautarudia kuota ndoto hiyo tena, na yale majini ninayapiga kwa moto kwa jina la Yesu. Ninaahirisha kifo cha ajali, ninaahirisha kifo cha ajali. Hiyo ajali ya bodaboda ninaifuta kwa jina la Yesu. Hiyo ajali ya lori, hiyo ajali ya matatu, hiyo ajali, hiyo ajali, hiyo ajali, hiyo ajali ya basi, bodaboda, daladala, kwa jina la Yesu. The eyes, ajali yoyote iliyotegwa, ajali ya kuangukiwa na maji ya moto, ajali ya risasi, ajali ya nyumba kuungua, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu. Nafuta alama, kila alama ya kichawi kwa uso wako, kwa mikono yako, kwa sehemu za siri, tumboni, popote walikupiga alama ili usije ukafanikiwa, hiyo alama ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu.